Murkomen na Mheshimiwa Governor. Mimi leo ndazungumza kwa niaba ya hawa watu hawa, kwa sababu hawa ndio wamenichagua mimi niweze kwenda kusimamia haki yao. Unajua mimi nimekaa hapa na kushukuru kwa sababu umesikiza hii watu, lakini mimi nataka ni summarize haya watu wamesema nini. Hawa watu wamesema shamba yao parcel 9 wananyang'anywa na broker fulani. Hiyo ndio shamba wamesema hivyo. Hawa watu wamesema ya kwamba wajane, watoto wanakuja wanapigwa, wakati ng'ombe ya pande ile ikiibiwa hakuna, haifuatwi venye hii ya pande hii ikiibiwa inafuatwa. Na wacha nikwambie, mimi leo nataka usikize vizuri, kwa sababu hata kama siendai kanisa kila siku, nasoma Biblia kila siku. Na Biblia inasema katika Zaburi 21 mstari wa 13, yule ambaye atakayeziba masikio yake asisikie kilio ya watu wanyonge, hata yeye atalia na hatasikizwa. Biblia pia inasema katika Exodus 24 ya kwamba ukifanya mnyonge aliye, mtoto mjane, hata wewe utakuwa mjane na watoto wako pia watakosa nini? Wazazi, na utaumia generation yako. Mimi nimekuja hapa nimesikia kilio ya hawa watu, na ni aibu sana. Nimesikiza mama akiongea hapa akisema sisi hapa Angata tunaishi kwa island, tukilia hakuna mtu anasikia. Ile mtu anasikia tu ni Mungu wa mbinguni. Leo mimi nataka kuomba ya kwamba at least tusikize ile shida hii watu wamezungumzia, kwa sababu ni aibu, ni aibu sana. Bwana Masengeli, tuko na IPOA. Watu hapa waliuawa wakati Ngong alikuwa hai. Wale watu waliuawa hatujaipata hiyo ripoti ya IPOA kusema hawa watu waliuawa ni kina nani. How do we continue living lying to each other ya kwamba we are representing people and we are not? Hiyo lazima ikome. These people, mimi nimekaa hapa nilikuwa nazuia machozi. Ile uchungu ambaye watu wako naye hapa hivi ni uchungu kubwa sana ambaye watu wanasikia, na lazima sasa ikome. Hawa watu pia ni binadamu. Mimi naona watoto ni wadogo. Kwani wacha niwaulize, na mimi nauliza Murkomen, how much is enough? Kama tukichukua mashamba yao yote, si tutakufa tu na tutawekwa 6 feet kwa kitu kidogo. Tukua hai, hiyo shamba ya hao watu wacha ibaki iwe ya hao watu. Ya pili, mimi nataka kuhakikishia wananchi wa Angata Barikoi, kama kuna serikali ambaye itawasikiza ni hii serikali, ni hii serikali. Na ukisimama hapo usiogope. Ule mzee mwenye amesimama hapa akazungumza, mimi nafurahia hiyo. Ule mama amezungumza, mimi nafurahia hiyo. Kazi yetu, we are your servants. Sisi mabosi yenyu. Nyinyi ndio, kwa sababu tunakula ile mishahara kubwa ni kwa sababu yenyu. Na ndio unaona tumekuja hapa na tutarudi hapa ili tuweze kuwatetea. Ni aibu sana. Mimi naomba vitu tatu, na sitaki kuongea sana. Mimi naomba kitu kimoja. Tafadhali, hawa Masengeli, hawa STU rudisha kwa boda, lete polisi inachore hapa. Ndio waweze kuwa wanaandika report, ndio hata tuwe tunajua wale kenye inaendelea. Ya pili, hawa watu wapate ile haki ambayo mimi napata ni kuwa regular, ni kuwa Nairobi ya protection, kwa sababu hawa watu wa protectiwe. Hawa watu wanalia kila siku, tunataka amani, amani, amani. Tunakuja hapa tunahakikishia pia sisi lazima tuwape hiyo amani, kwa sababu, na nilisema hivi last week nilipokuja hapa hivi ama 2 weeks ago, ile shida mko naye sana ni kwamba ile shamba ambayo mnaishi ni very fertile. Sasa sisi mabwenyenye wote tunakuja tunanunua mashamba kubwa kubwa hapa na tunasahau maskini ambayo wako hapa. Leo hii machozi yenyu itafanya sisi tulie zaidi na watoto wetu walie zaidi. So mi naomba, enough is enough. Tuhakikishe ya kwamba we have protected the rights of these people. Masengeli, mimi I believe in your ability to work. Mmesumbua Murkomen, Murkomen sahi anatakiwa kwenda huko kwa sababu ya kelele ingine ambayo haina maana.
But leo tumekuja hapa, tusitoke hapa bila kutatua mashida ya watu. Tuko na issue ya hii, nimezungumza na wale watu wamezungumza hapa, nimesikia and I'm summarizing what they said. Ile kitu wanataka KPR. Why is it so difficult to get KPR? Hii wazee ambayo wamezungumza hapa, iko watu ambaye wanajua these people have signed mound, wala watu wanaongea vizuri, wachaguliwe KPR wa hapa, wachaguliwe KPR wa pale Kuria, wa Masai pande ile, wafanye vizuri, wawe na command center moja, waweze kulinda watu wote. Hatuna ile pesa mingi ya kuweka polisi kila mahali, but we can protect ourselves. Ndio at least siku ile hata tutakufa, watu waikuja kuongea juu yetu waseme tuliprotect hawa. Murkomen, God has given you an opportunity. Venye ulimaliza shida ya West Pokot na venye ulimaliza shida ya huko pande ile ya Turkana, Marakwet. Sasa it is upon you kuja kumaliza hii. Ingine, wacha tuongee ukweli. Iko watu ambaye wako na mabunduki hapa. Hiyo mabunduki ambaye si halali lazima itoke, ndio ile bunduki ya halali ya KPR iletwe iweze kuwalinda. Mimi nataka kuongelesha hawa watu ambaye ni administration hapa kama ma chief. Chief, tafadhali mimi naomba kitu kimoja. Muwe very neutral in your dealings. Unajua sisi tunasikia maneno kutoka kwa watu, tunasikia, tunasikia, tunasikia. Chief, ukiwa hapa hivi hauwezi kukosa kujua hiyo mwenye anafanya biashara ni nani. Kwa sababu hata hii wizi ya ng'ombe ni biashara. Hii maneno ya mabunduki ambaye si halali ni biashara. Na hakuna venye utanidanganya kwamba intelligence hawajui hao ni kina nani. Lazima tutumie ile vitu zote tumepewa ndio tuweze kuhakikisha kwamba watu wanaishi vizuri. Naenda nikimalizia nikisema hivi. Tumesikia kilio chenyu leo. Na mimi gavana nakuomba hawa watu ambaye vitu zao zimeharibiwa, tafadhali tutafute njia ya kuja, hata kama atakuja kuwachangia, waanzishe maisha yao tena. It is very painful when you hear somebody saying, wazazi wangu ndio walikuwa wananitegemea, lakini leo nimeambia hao, kaeni na Mungu wenyu, juu hata mimi nimeisha. It is not right. It is very painful. Pia nikimalizia, kuna huyu msichana mdogo huyu anaitwa, si alikuwa anaitwa nani? Brenda. Certificate zake zote zimechukuliwa, mali yake yote imebomolewa. Murkomen, tafuta mahali utaweka hiyo mtoto. I want to finish by asking the men and women in uniform. Sisi tumewaweka hapa mtulinde. I want to plead with you. Hii kazi ya kuingia allegedly ya kuingia katika maduka ya watu na kuiba, hiyo ni kitu ambaye si mzuri. Tafadhali hiyo kitu ikome. Be a man of honor. Ndio siku ile utaenda utoke hapa, watu wa Ang'ata watasema kulikuwa na askari alikuwa hapa na alitulinda vizuri. We must all be servants to these people. Lazima tusaidie hii watu. Nashukuru President kwa sababu alisema na aliweka katika budget wale watu wa Mau ambaye tulitoa huko wapatiwe nini, compensation. Sasa ile kitu namuomba President, hiyo maneno ya KPR, ongea na Murkomen, muhakikishe ya kwamba imefika, ndio hao watu waishi vizuri na shamba yao iwe fully protected. Namalizia nikisema Mungu awabariki. Wacha nimwamshe governor aweze kuwazungumzia.